Muda mwingine ambao Mungu ametupa sawasawa na fadhili zake, sawasawa na uweza wake, na ni siku ambayo ni nzuri sana Bwana ametupa ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka wa Bwana wa 2025. Tunakwenda kujifunza somo linalosema kuzaa matunda yapasayo toba. Tunaangalia kitabu kile cha Injili ya Mathayo mlango wa 3 mstari ule wa 8. Ni mstari mfupi sana ambao unasema basi zaeni matunda yapasayo toba. Sasa Yohana alipokuwa anafanya huduma, alipokuwa kule jangwani, Biblia inatuambia ukisoma ile mistari ya kwanza, alikuwa anakula chakula chake nzige na asali, lakini akiwa amevaa mavazi ya singa. Alipokuwa kule jangwani, wale Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanamwendea, wanatoka kwenye miji yao wanakwenda jangwani. Wanapokwenda jangwani, wanakutana na habari za Yohana Mbatizaji, ambapo yeye alikuwa anahubiri habari ya ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, wale Mafarisayo walipokuwa wanakwenda, walikuwa wanasikiliza, wanasema hii ni injili namna gani, wanajiambia kwenye mioyo yao. Lakini Yohana akawaambia neno moja tu, kama mnataka zaeni matunda yapasayo toba. Sasa hapa leo hayupo Yohana Mbatizaji, yupo mchungaji Shekiondo. Hapa leo hawapo Mafarisayo wala Masadukayo, upo wewe na mimi, ambapo Kristo anatuambia kama tunataka tuzae matunda yapasayo nini? Toba. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu tukizaa matunda yapasayo toba, hapo tutapata ushindi. Tukizaa matunda yapasayo toba, hapo tutapata nguvu. Tukizaa matunda yapasayo toba, hapo tutakuwa ni kwenye ustawi. Tukizaa matunda yapasayo toba, yale matokeo makubwa tunayapata. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kabla ya yote, kuzaa matunda yapasayo toba kuna maanisha nini? Haya ambayo tunasema ni matunda yapasayo toba ni maneno yanayotumika kuashiria matendo au matokeo yanayopaswa kufanyika baada ya mtu kutubu kwa dhati. Tuione ile toba yako ya kwanza ya dhati, yaani sio kwa kuiga wala sio kwa kujifanya, ile dhati ionekane, kwa sababu Yohana aliwaona wale Mafarisayo wameenda pale, ni sawa, ni watu wa dini, wana mambo ya dini, lakini kuna vitu ambavyo moyoni walikuwepo hawako vizuri. Ndio maana akasema zaeni matunda yapasayo toba. Toba ina matunda yake. Hebu tuangalie sifa za Mkristo mwenye kuzaa matunda ya toba. Sifa ya kwanza ni mnyenyekevu. Mkristo ambaye ana matunda ya toba ndani yake, ana roho ya kunyenyekea, ni mnyenyekevu. Twende tuangalie kitabu kile cha Mithali mlango wa 11 mstari wa 2b. Kwenye Biblia yako hutakuta kuna herufi B ambayo mwalimu amekufundisha, lakini kwenye uchanganuzi wa masuala ya kitheolojia tunafahamu namna ambavyo kuna herufi zinapoendelea, tunaona hii inapewa herufi B. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika namna ya kuzaa matunda yapasayo toba, tunaambiwa lazima tuwe wanyenyekevu, unyenyekevu wa roho. Yesu alisema jifunzeni kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kristo mwenye kuzaa matunda yapasayo toba ana upendo kwa wengine. Twende tuangalie kitabu cha Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka 48. Huyu ni Yesu alikuwa anafundisha, kwa sababu Torati ilikuwa imewawekea kitanzi, imewekea vitu kwamba umpende jirani yako alafu chukia adui yako. Hiyo ni Torati. Lakini Yesu alipokuja akasema hapana, mpende jirani yako na mpende pia na adui yako, kwa sababu ukimchukia unafanya jambo gani jipya? Jambo la tatu, kujitolea kwa ajili ya wengine. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Lakini tunda au sifa ya 4, Mkristo mwenye matunda, mwenye tunda lipasalo toba lazima awe mwaminifu. Tunaipata kwenye Mithali 28, Mithali 28 mstari wa 20. Anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kristo alikuwa ni mwaminifu, akafika mahali akaenda bustanini Kwenda kuomba, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama ninavyotaka mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Mungu akaona kwamba kwa sababu mimi nataka mapenzi haya yatimizwe, kitaendelea. Uaminifu ule uaminifu ukamfanya akapanda, akaendelea, akaendelea mpaka akafika Golgotha. Jambo la tano, kudumisha nidhamu. Tunapata kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Kwa hiyo Mungu anatafuta tutembee kwenye haki. Haki inaendana na utakatifu. Kwenye mambo ya kisiasa, mambo ya kidemokrasia huku duniani tunasema haki na wajibu, si ndio? Lakini Kikristo tunasema haki na utakatifu. Lakini sifa ya sita, kuitafuta haki. Mithali 21 mstari ule wa 3. Jambo la saba, kuwa na roho ya upole. Mathayo 10 mstari wa 16. Jambo la nane, kusamehe. Kusamehe tunaipata kwenye Injili ya Luka mlango wa 6 mstari wa 37. Sasa hapa Luka anatuambia achilieni nanyi mtaachiliwa. Usiseme nimekusamehe lakini sitakusahau. Hapo hujaachilia. Yaani hayo ni mambo ambayo hakuna maachilio ndani. Ili uachilie, mwambie Bwana, mimi nimeachilia. Jambo la tisa, ni mwepesi wa kuomba msamaha. Tunapata habari hii kwenye kitabu kile cha Mithali mlango wa 28 mstari wa 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Sio kwamba umeruhusiwa ufanye dhambi ili urudi utubu. Maandiko hayakumaanisha hivyo. Maandiko yamemaanisha kwamba kaa kwenye utakatifu, lakini wewe ni mwanadamu, tembea kwenye matakatifu, lakini kila itwapo leo toba ni muhimu kwa Mungu. Jambo la mwisho na la 10, kujifunza. Mungu anataka tuwe watu wa kujifunza kila itwapo leo. Twende tuangalie Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17. Kwa hiyo ni muhimu tukafuata namna ambavyo neno linatufundisha. Neno likitufundisha linatutia nguvu, linatutia ujasiri, tunamwona Mungu akisimama na sisi. Neno lako tulichue tu pena Roho wako hayatakuwa ya bure, ya maneno yako.